Ya kufuata. Ninakusalimu na kukutakia salama na amani na baraka pale kote uko unanifuata dunia mzima. Nasema Mungu wetu awabariki kila atakayenifata. Kwa tafadhali, unaponifata ama kusikiliza tu, kama unapoanza kusikiliza na kufata hii video, usitoke mpaka tumalize, maana kuna baraka pale tunapomalizia. Vumilia, usikilize, na pia uanje tu kupatia mtu mwingine yule ambao utakaotaka, kwa sababu kile unachofanyizia mwingine utakifanyiziwa pia. Kwa hiyo ukitakia mwenzako mema, na we mema yatakupata. Kwa hiyo niko na neno ambalo Bwana ameweka kwenye moyo wangu, na leo iko tarehe 24 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Kwa majina wananiita Apotre Jean Baptiste Paluku Moloveria, na mke wangu ni Janet Masika. Kwa nini nasemaka mke wangu? Kwa sababu wengi wanafikiri kwamba kila mtu iko divorce ama hana mume, hana mke, na wengi wanakuwa na mariere passé. Ndio naonekana kuwa na sura mbaya, lakini kuna wale ambao wananifuatilia huko. Lakini ndio maana unakutanisha kwamba mke wangu namsema kila siku, kila mtu ajue kwamba mimi niko marie. Kuna wengi wanajificha, sio leo, sio sina, na wanawake wanasema sio sijaolewa. Unaona mambo kama na haya. Huu ni ujinga na unafiki. Hiyo sio mada. Ninao neno ambalo Bwana ameweka kwenye moyo wangu, na hili neno ni kuhusu maombi. Unajua, wakati tunapokomaa, ukiwa mtoto ambaye anamfurahisha baba, si tu kumfurahisha baba, unajua kwamba uko mtoto wa baba, baba na mama nyumbani, unajua hata kama ulikuwa adopte, unajua kwamba huyu ni baba, yaani huyu ndio mchungaji wangu, baba yangu, mama yangu ni huyu. Alafu akikutuma kitu, unaenda unamfanyizia, unakuja, unarudi, mistake haikosaki, atakusamehe kwa sababu anajua kwamba huyu ni mtoto wangu. Kila mara anapokutuma unakuja, na anajua kwamba uko mwana ambao unamtii. Siku yoyote utakapomwomba chochote kile atakupatia. Basi neno la kwanza nitasema, kila mtu mwenye iko ananifuata sai iko mnaziri. Mko wanaziri kwa sababu kile kenye unabeba ndani mwako, kama una Yesu uko mnaziri, kwa sababu kenye kiko ndani mwako ni kitakatifu. Na wakati Yesu anapokuwa ndani mwetu, tuko na masharti zenye ama sheria zenye tunaweza kuishi. Hatuwezi kuishi maisha kawaida. Lazima tuishi maisha kulingana na ule mwenye tunabeba ndani mwetu. Kwa hiyo wakati unabeba Yesu, uko tofauti na watu wengine, kwa sababu uko na mtu mwenye, yani uko na kitu kitakatifu, mtu mtakatifu, Mungu mtakatifu ndani mwako. Na wakati unapokuwa na Mungu mtakatifu ama zawadi takatifu ndani mwako, uko na masheria ama masecret zenye unapaswa kuzingatia kusudi uendelee kuproteje ile zawadi ama ule mzigo ama ule mtu ama Mungu yule mtakatifu ndani mwako. Kila aliyempokea Yesu Kristo anaye Yesu Kristo ambaye ni mtakatifu ndani mwake. Kwa hiyo tuna zawadi takatifu tunabeba. Na ukishajua kama unabeba zawadi takatifu, lazima uchunge siri ya nini? Ya ile zawadi unaibeba. Kila aliye na zawadi anajua kitu gani niko naongea. Hakuna kitu kenye unaweza kufanyizia ama kufanya kukua maalum ndani kama hakuna gharama. Kila kitu kiko na gharama. Kwa hiyo siku moja Mungu anasema pana, hawa watoto wa Israeli balishakuwa wanaonewa na maadui zao ambao zile maadui ni Wafilistini. Alafu Mungu katika kile kipindi akaanza akaleta mtumishi wa Mungu, akakamata familia moja hivi, akasema bo, mwifamie nitawapatia mtu na ule mtoto mwenye mtazaa iko mnaziri.
Lazima mkichwa chake msiweze kupita wembe. Na wakati iko ndani ya tumbu, mama hata kunya pombe na hata fanya lolote jambo la kunya mivinyo ya kulewa, no. Kwa hiyo wakati unapobeba mnaziri unakuwaka na masharti unapewa. Na hizi shurti ama sheria ambayo tunapewa kama sisi wa Kristo ni kuishi maisha matakatifu, kutii Mungu na kuweza kuogopa Mungu, kutembea na kutokufanya dhambi. Lakini leo iko ngufu sana kwa mwanadamu, kwa watu na Wakristo leo na waamini kuweza kuishika hii shurti. Endapo utakaposhika hiyo sheria ya kuishi kama Mkristo, kwa sababu Mkristo lazima uwepo na sheria zile ambazo uko ndani, tembea ndani, hata kama hatuko chini ya sheria, lakini uko ndani ya neema. Neema nayo ina shurti zake. Maana kuwa ndani ya neema, neema ni kusema nini? Neema ni kusema ni kupata kitu kenye sisi hatukustahili, kukuwa na nafasi ambayo hatukustahili, ndio neema. Kwa hiyo ukiwa na nafasi ambayo hukustahili, lazima uichunge na kuitunza, na kuichunga lazima uwe na secret, na secret ni yako wewe na yeye aliyekuita. Bwana sifiwe. Kwa hiyo niko hapa, familia moja ikazaa mtoto, na huyo mtoto alikuwa kabla ingine na tumbo, Mungu akamwambia huyo mtoto kusudi mpate kuweza aweze kuwa akuwe kabisa mnaziri kwa kweli, msitumie kileo chochote, msitumie. Yani kuzaliwa kwake kulikuwa na sheria ambazo Mungu alileta. Na wewe pia kuna sheria ambazo Mungu alikupa, ni juu tu haukujua mambo ya kiroho. Kwa hiyo wakati tunapompokea Yesu Kristo, tunapo sheria zile ambazo tunatembelea, na zile sheria haiko kusema ni utumwa, haiko utumwa, ni sheria ambazo tunapaswa kuishi, yani ni tabia ambayo tunapaswa kuishi nayo, kuishi ndani ya kuogopa Mungu, kuomba bila kuchoka, kusoma maandiko matakatifu, maana shetani hautamshinda kwa maombi tu, lakini maombi ya maneno ya Mungu. Lazima utafakari maandiko matakatifu. Basi huyu mtoto akazaliwa, mtoto akamuita jina Samsoni. Na huyu mtoto akazaliwa, lakini alikuwa anataka kuoa mwanamke. Wakamuuliza anapenda wapi, akaanza kuona kumbe anapenda watu kutoka kwa Wafilistini. Baba yake alimkataza kabisa, akamwambia hapana. Hapana, usiweze kuoa mke kutoka kule. Tafadhali angalia jinsi gani unaweza kuchagua. Na ndo leo kuko watu ambao wako katika mainchi mbalimbali ambao wanatesa inchi zao na familia zao kwa sababu we uko Bantu unaenda kuoa Nilotiki. Donc unaingiza mfamilia probleme. Kesho umezala damu yako, damu ile imekuwa mfamie inakuwa tukwe pia na kusikia wazazi. Kama mzazi anakuambia anasema hapana, hapa fanya hivi, kwa sababu iko na story yenye inaambatana, anajua nini iko nakwambia. Kwa hiyo wakati unapooa, fikiria, fikiria, angalia wapi unaenda kuingia. Utaenda kuingia we Bantu, unaenda kamata Nilotiki. Nilotiki anaenda kamata Bantu, ama unaona vitu kama vile. Wakati vinapokuwa vile sio mbaya, lakini wakati mnapochangia damu, kesho mtashindwa kuregle maproblemu fulani fulani kulingana na mila, kwa sababu kila mtu anakuwa kaniko na imani aliyokuwa nayo, na kila mtu kuna mila yake, kila mtu kuna sheria zake, kila mtu kuna jinsi anaishi. Ndio hatuko chini ya mila, lakini imani ya mtu ni mila ya mtu. Bwana asifiwe. Mambo ni kuna kuambia kwa très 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 capital, très important. Très important. Basi huyu ndugu akakomala, akakuwa, akakomala, na alikuwa na amezaliwa na objectif moja, kukua ambaye atalipisha kisasi cha mateso ya wana wa Israeli ambao wameteswa na kuonewa na adui zao ama jirani zao. Sasa huyu ambaye alizaliwa kwamba atapigana kwa kulipisha kisasi, kwa kuweza kumaliza kama kuonewa, kudharaulika, naye pia akaenda tena kuingia mumutego kwa kutokusikia, kujiwazia, akaenda kuingia kule kule ndani ndapata bibi. Angalisho na wanawake ambao mko napata. Sura sio roho. Unaweza kuona mtu ana sura nzuri, anangara na anakubembeleza. Wengi makisi, nani vile vitu wanakufanyizia iko mikuki kwako. Usifikirie unafurahi. Ona faida ya mtu mumoya ikaumiza watu inji mzima. Bwana sifiwe. Wewe unapata faida we peke, Lakini inji mzima inakufa, ba inosa banakufa mkutokujua kwako, mujinga wako. Niko nasema sitaye mtu, lakini mwenye na akili na masikio asikie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mnaziri akakubali, akaulizwa siri zake. Unajua adui yako akijua siri yako, basi anakupata. Kwa hiyo sijue adui ya inji fulani amejua siri ya inji fulani, akishajua siri zako ataamua achukue majeshi na akupige, na mpaka siku atakufanya kuwa mtumwa wa maisha yako. Solution ni kwamba ule Mungu mwalikupa inchi, ule Mungu mwalikupa taifa, ule Mungu mwalikupa watu, lazima umurudilie. Kama utakufa nao, kufa nao. Basi mke wake ambao ni Delila akamuuliza siri, kwa sababu amepangishwa na Wafilistini wenyewe. Akamuuliza siri za nguvu zake, kwa sababu huyu mtu alikuwa undefeated, au unapigana hashindwi. Na sisi Wakristo tunasema tuko washindi juu ya washindi. Lazima vita vya kiroho tufanye nini? Tuvishinde. Kwa sababu kuna vita zingine zinatokea hivi tunaziona physically, tunaziona wazi, zinaanja ndani, zinaanja ndani, wa ndugu wapenzi. Vinakia kutokea nje na vimeumana huko kabisa. Mulimwengu wa kiroho kuna vumbi. Kuna vumbi, na kwenye punda zinapigania mbili, ni majani njo inavunjika. So kwa hiyo majani njo iko navunjika, ndugu wapenzi. Bwana sifiwe. Majani njo iko naumia. Kwenye punda zinapigana, kwenye kuna ulimwengu wa giza kuna vita. Na sisi tusipofanya angalisho, tuko majani tu, tutaumia muvita vyenye hatujui. Na vita vingine vyenye viko leo, hauwezi kuingia ndani ya vita vyenye hujui vinaanza wapi, vinafikia wapi. Kuna mnaziri ambaye anataka kugundua siri zake. Na ukishagundua siri zako, jua kwamba zile siri zenye umepatia dui. Mtu, angalia mtu gani mwako naambia siri. Na siri ikishaitwa siri, haiongelewi. Lakini kuna siri mbaya na kuna siri nzuri. Ukiwa na siri mbaya usiweke, kwa sababu siri mbaya iko saa pubele, iko yalala, iko trash. Ikitaendelea kuoza siku kwa siku na itaanza kunuka, na watu wote wataelewa kwamba huyu mtu ananuka, na hautakuwa na wakati wa kusogelea watu. Kwa sababu gani? Umeweka machafu ndani mwako. Siri ambayo inawekwa ni siri nzuri, ambao unajua uhusiano wako na mtu fulani, uhusiano wako na Mungu fulani, na Mungu, uhusiano wako na Mungu, uko na uhusiano wako pamoja na Mungu, relationship yako na Mungu, ni mikataba gani unatembea na Mungu wako, namna gani unatembea na Mungu. Weka siri zako. Kuko watu wengine anakuwa unaongea na mtu unamwambia, unaona mimi, unaona kama mimi nafanyaka hivi ni kwa sababu mimi nakuwaka hivi. Siri zako umezitoa nje. Adui kumbe yule ambaye ulikuwa unamwambia ni adui yako. Na anajifanya tu malaika wa nuru. Me huko unaongea naye hamjui, na kwa sababu macho haiko, hauko unaona juu, hauko unaona macho katika macho ya kiroho. Wewe unaangalia mambo tu ya chini chini, hauangalie juu, hawaangalie ndani, hawaangalie kule odela ya maneno kwa nakuambia. Maana ndani ya maneno kuko odela ya ile maneno. Kila neno nakuwaka na mizizi. Na ikiwa na mizizi kumbe ina muti. Na kama iko na muti ina matawi. Na kama iko na matawi ina matunda. Hey. Ehe, mambo ni unakuambia ni mambo ya wazee, ni mambo ya wakubwa, haiko mambo ya watoto. Kwa hiyo huyu mtu basi, unajua Delila anajua wapi anaweza kugusa. Anajua wapi akikugusa utatoa siri. Kwa hiyo angalisho, uliza mweko pembeni yako, uko Delila ama uko rafiki kabisa, uko mke wangu ama mume wangu. Maana tunafikiria wanawake tunjo madelila na wanaume ni madelila. Na wanaume ni nani? Ni madelila. Sio mwanamke. Delila ilikuwa tu ni picha ya mwanamke, lakini na wanaume uko na pepo ya Delila. Wengi wanasema msiite pepo, ni pepo Delila. Na wanaume wengi wako na pepo ya Delila. Anakia anakubembeleza na anajua wapi atakugusa, siri zako zinafanya nini? Zinatoka.
Na wanawake wengi wameteseka kwa hivi, wanaume wengi wameteseka kwa sababu ya kutoa siri zao. Jambo lingine, ukishabakisha jua fasi watakugusa, na pale njo kuna udhaifu wako, pale njo utamwanga maneno yako. Jua kwamba umeisha. Jua kwamba umefanya nini? Umeisha. Kwa hiyo huyu mtu aliposema siri zake akaguswa kichwani na akanyolwa na wembe ikapita, wakati sheria yake na kutembea na Mungu kusudi awe na nguvu ilikuwa ni wembe isipite kukichwa na asikatwe nyele. Kwa hiyo akasema siri zake akiwa ameleweshwa. Adui atafanya namuna yote azipendekeze kwako, na atakapojipendekeza kwako atakulewesha. Wengi munalewa sio pombe, munalewa vitu vingine. Kwa hiyo angalisho kama umelewa kitu gani kenye imekuwa addiction, yani vitu umeleweshwa sana na adui na jambo fulani, imekuwa addiction mpaka umesahau position yako. Sahau position yako, kuna shida. Umesahau maisha yako, ukatoa siri yako, umetoa maisha yako yote. Akakia kusema ambaye nguvu zake ziko ndani ya nyele. Hey, basi alishangala amekatwa nyele. Usishangale leo watumishi wa Mungu wengi wameshinyolwa. Umenyolewa. Viongozi wengi wa mainji wamenyolwa. Wamekunyola. Wamekunyola ndugu yangu. Wamekunyola. Uko kipala. Uko kipala, kipala. Pale kwenye kuna unajua kichwa. Kichwa njo sandre ya kiwiliwili. Kichwa njo ina macho, kichwa njo ina pua, kichwa njo ina kinywa, kichwa njo ina masikio, kichwa njo ina bongo. Cerveau. Na wanasemaga cerveau ni moteur. Sasa gari itaendaje? Umenyolwa nini? Kichwa, umeguswa mkichwa. Kama alikugusa mpaji, kama alikugusa wapi, kama alikugusa wapi, kama alikugusa wapi, mpaka umetoa na siri. Na wakati unapotoa siri, nje yako uko katika mateka. Maisha yako katika mate, familia yako iko mate, kila kitu kiko mate. Lakini Mungu anakupa second chance. Maandiko nasema Samson alikuwa sije ya mongeri. Kumbuka mke wake ama mke wake ambao ni adui yake alimwambia, "Hey Samson, amuka, Wafilistine wako na kuzunguka, wanataka kuja kukuua." Anamwambia kweli kwamba anataka kumuua, lakini ameshampieje, ashamtega, ashamaliza nguvu. Ashamaliza nini? Nguvu. Yesu, mwanamke alikuwa kumgusa kutoka damu. Ule Yesu mwenye tuko naye iko undefeated. Delila alikuwa kumgusa ambaye anatoka damu, akapungukiwa na nguvu, lakini Yesu hakuanguka. Alitambua kwamba nguvu zinapungukiwa. Leo katika kipindi tulicho nacho, hata kama mwanamke anaweza kukugusa, ndugu mpendwa, usitoe siri zako. Yesu hakutoa siri zake. Mwanamke njo alidenonse, alisema kwamba ni mimi niliyekugusa. Nakumbuka mwanamke aligusa Yesu kupindo. Delila aligusa nani? Aligusa Samsoni kupaji. Yesu alimulalisha kwenye paji, kichwa chake kikanyolwa. Umelewa nini mtumishi wa Mungu? Na mpaka umenyolwa, maana umesema siri zako katika ile ulevi ulio nao. Katika ulevi ulio nao, sio ulevi wa pombe ndugu mpendwa, sio ulevi wa pombe. Kiongozi wa nchi, sio ulevi wa pombe. Umelewa ulevi. Umelewa. Umelewa mpaka umeuzisha taifa lako. Mpaka umeuzisha taifa lako. Na upendi kusikia. Umeuzisha taifa lako. Na upendi kusikia. Ndugu mpendwa, umeuzisha familia yako. Lakini Mungu wetu mwenye huruma, mwenye upendo, alimpatia Samsoni second chance. Kwa sababu Samsoni anasema nitashimama kama vile nilikuwa nashimama mbele. Ulikuwa unajua kupigana mbele. Meleo umetoa siri. Hautapigana tena gisi ulikuwa unapigana. Nguvu haziko, uko kikolokoso ya pamba.
Umebakia kikolokoso ya nini? Ya pamba. Hauna tena nguvu za siri yako. Siri yako iko nje, kila mtu amekutambua, hauna cha kusema. Ndugu yangu, mtumishi wa Mungu, umenyolwa. Ulikuwa unahubiri sana, ulikuwa unafanya kazi ya Mungu vizuri, lakini umenyolewa, umeguswa mkichwa, adui amejua wapi amekugusa. Umepungukiwa nguvu na umetoa siri. Lakini nakia kukuambia kwamba kuna chance ya pili, kuko second chance. Kama roho yako itamgeukia tena Mungu, unatubu na kuacha mabaya yako. Kumbuka walimtobola macho, akakuwa sujet ya moquerie, wakamwambia apigane tena, kisa alikuwa anapigana. Batu Bafiliste bakaita batu bakafanya fête, na mufête bakaleta Dagoni wabo wakamweka pale ndani ya kumtia ndani mule, wakamwabudu Mungu wabo ule asiyesema sanamu. Sasa na yeye katika upofu akawa pale kama mtu ambaye anaabudu sanamu, kwa sababu ataendea kusheria ya wale adui zake, huku amefungwa. Neema kubwa walimtia kwenye nguzo mbili za ile nyumba. Na unajua maana ya nguzo? Aliwekwa kwenye nguzo. Akishawekwa kwenye nguzo, akaambia Bwana, basi nipatie tena neema kama na hii, nilipishe kisasi kwa ajili ya taifa lako. Kisasi ni kia nani? Ni kia Mungu. Lakini tumwambie Bwana kwa hii wakati, kwa sababu Mungu alionaka Samsoni kulipisha kisasi, alilipisha kisasi naye mwenyewe alikufaka. Ndio Yesu akasema, pana, kisasi sitakipatia tena mtu, kisasi itakuwa kyangu. Tugeukie tena Mungu atulipishie kisasi. Bwana ye peke alipishe kisasi. Kisasi gani? Ni kisasi kia damu ya mainosa. Ile majani nilikwambia kwenye punda mbili zinapigania, majani njo zinaumia. Damu ya mainosa yenye imemwangika, tuambie Bwana atulipishie kisasi. Batoto benye bameteseka kwa sababu ya tamaa ya mtu moya. Mama anasikia tu tamaa inje, anaacha bunyumba na divorce. Batoto ba innocent banateseka benye balikuwa destiné kukomala kwa kumkono ya baba na mama, juu ya roho ya teketeke ya kutokuchunga siri ya nyumba. Maana kila nyumba iko na siri yake. Siri ya nyumba ni kuprotéger réputation ya bwana. Siri ya nyumba ni kuprotéger réputation ya mke. Siri ya nyumba ni kuprotéger uhusiano wako na mke wako. Niko nasemea vyote ya général. Siri ya inji ni kuprotéger sécurité na kutii sheria za constitution yako. Mais kama umeshindwa, bengine batakufanyizia. Batakufanyizia, batakuongoza. Ukishindwa kuchunga siri ya nyumba yako, bengine banaume batakukamatia ule mke wako. Kama unashindwa kuchunga siri ya mume wako, bengine banamuke batakugérer, batagérer mume wako. Ndugu mpendwa, maisha sio mchezo. Vitu vyetu tuko napitia chini ya jua, lazima tukue na ulimwengu mbili. Ulimwengu tuko naona na ulimwengu ya kiroho. Intervention ya nguvu inatokaka mu ulimwengu wa kiroho. Kama uko naishi mdunia na hauko kukotea ulimwengu wa kiroho, kule kwenye Yesu anaishi, kule kwenye Yesu, kwa sababu tunapaswa kukua na double face. Hapana face moja. Hii munjia yenye iko sawa, hapana face ya dunia hii tu. Kuwa na face nyingine ambayo ni face ya kiroho. Na ile ya kiroho iwake, itumike, ikuwe mzima. Maana kuna wengi wamekufa kiroho, banabakia huku kimwili, anafikiria iko hai na alishakufa. Nabakia tu kuanguka. Na macho anafungana na nalala. Huyu alikuwa na macho haoni tena. Anaweza sikia, na iko na kinywa anaweza kuongea. Watu wako na vinywa banaongea. Mena alitaka kushimama kama anashimama kwa sababu mitahubiri na moto kama nilikuwa nahubiri. Vingine vyote na ndio utakutanisha watu wengine kwa sababu alishaanguka. Bana tafuta tena mapuissance ya monde de ténèbres. Sababu wangali wako contrôlés na ulimwengu wa giza, maana walishaka mwacha Mungu.
Kwa hiyo ndugu mpendwa, Mungu akampatia nafasi. Haijalishi mtumishi wa Mungu, ukimwona amezofika, ameregea, usimcheke. Hata amefika mwisho, kama ni mnaziri, anayo neno la kusema, na akigeukia Mungu wake atamsikia. Sasa wewe mwenyewe ulimcheka, uliyemtukana, uliyemdharau, uliyemwonea. Wanaweza kudharau inji wewe, wanaweza kudharau wewe mtumishi, wewe kiongozi, wanakudharau. Bale waliokudharau, wakati yenye utatambua siri zako na Mungu na unamgeukia Mungu, kurepent, la repentance. Sasa utaanza utageuka. Wakati utakapotubu, maana kutubu ni kugeuka, unamrudilia tena Mungu wako. Maana pale hauone tena dunia, macho yako yamefungwa, wamekutobola, unamuona Mungu pekee. Na unasema, Baba, revenge ni yako, nipe tena nafasi ya pili nipate kutenda kile kenye ulitaka kama nifanye. Nafasi ya pili Bwana ngali anakupayo. Je, uko tayari kuweza kuipokea hii nafasi ya pili? Njoo nafasi ya pili kunyumba yako, kwa masomo yako, kwa kazi yako, kwa familia yako, kwa inji yako, katika maisha, mahali pote, nafasi ya pili imepewa kwako. Hii ni 2025. Hii ni mwezi wa tatu. Kabla hatujaingia mwezi wa 4, anja kutafuta Mungu, mgeukie, urudishiwe nguvu zako, na Mungu akubariki, abariki na hili neno lake. Asante, tutaomba. Baba, katika jina la Yesu, nimesema kile ambacho ungetaka niseme. Bariki ndugu msikilizaji mahali pale alipo, na umupatie kusikia na kutenda, si msikilizaji tu bali kutenda, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Niita Apostle Jean the Baptist Paluku Mulovery, na mke wangu ni Janet Masika. Amen.